Ifahamu historia ya mabomu ya Hiroshima na Nagasaki na kisa cha mshupaza shingo. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Eriga. Mabomu yalipigwa Japan. Ilikuwa Agosti mwaka 1945. Harry S. Truman, rais wa 33 wa Marekani, ndo aliamrisha yapigwe katika miji ya Nagasaki na Hiroshima. Watu na mali vikakosa hali. Silaha zikawekwa chini. Vita ya pili ya dunia ikaisha. Ikaibuka vita baridi. Marekani na Soviet wakaonyeshana ubabe wa kivita. Nchi zilizoshindwa kuendelea zikavuna maumivu kwa sababu mafahali wawili wanapotwangana, nyasi ndo huumia. Sikupenda kabisa hali hiyo ujue. Nakumbuka bomu la kwanza lilidondoshwa Hiroshima, 90% ya mji ukawa nyang'anyang'a. Watu wakawa vitu. Moto wa mabomu ulikula roho zisizo na hatia 80,000. Mfalme Hirohito wa Japan akaulizwa, unasarenda au bado moyo wako ni mgumu kama John Cena na ule mchezo wa I Quit? Hirohito, do you want to quit? No. Likadondoshwa bomu lingine pale Nagasaki. Liliitwa Fat Man. Likala roho 40,000. Mbibi mmoja wakati anatusimulia akasema, baada ya bomu lile kudondoshwa aliona kama jua limeshuka. Mwingine akasema aliona ardhi imepanda juu halafu ikageuka. Watu waliokuwa mita 800 kutoka kwenye bomu waliungua. Hirohito kuona hali inazidi kuwa chungu, akalegeza moyo wake kama farao wa Misri kwa sababu kichwa cha mbuzi husikia kikiwa kwenye chungu. Huo ndo ukawa mwisho wa vita vya pili ya dunia. Vita ambayo wazungu walizinguana, wakifanya vita ya dunia nzima. Hawa watu hawa, yani wakizinguana wao wanaita World War, sisi tukizinguana wanaita Civil War. Halafu unajua walizinguana vipi hadi vita ikaibuka? Ni baada ya Adolf Hitler kukataa ushenzi wa wazungu wenzake waliotaka kujifanya wana hati miliki ya dunia. Ujinga ulianzia kwenye Versailles Street. Wazungu hao walipomwaga mboga za Wajerumani, Hitler akaamua kumwaga ugali wote walale njaa. Hitler aliitwanga Poland. Wakati huo akishirikiana na majambazi wenzake wakijiita Axis, yani Japani na Italia. Moto ukawaka kati ya Axis na Allies. Allies ikajumuisha United States, Great Britain na the Soviet Union. Kitendo cha Poland kuchakazwa mapema ilikuwa ni psychological torture kwa Marekani. Wakati Marekani ikiendelea kubabaika, mara Japan akaishambulia bandari ya Pearl Harbor iliyoko Hawaii, Marekani. Ilikuwa ni Desemba 7 mwaka 1941. Marekani akasema ukisikia mtu mzima kumbuka ndo leo. Kipindi hicho Marekani alikuwa hana hata mpango wa kuingia kwenye vita za kitoto. Yeye alikuwa anachora ramani za kufaidika kutokana na vita hiyo, maana vita vya panzi faida ya kunguru. Japan ndo alimbipu, yeye akapiga. Wakati Japan anamvamia Marekani, tayari Marekani ilishaanza mchakato wa kutengeneza mabomu ya nyuklia kwa kuiba teknolojia ya Ujerumani. Wajerumani ndo wa kwanza kutengeneza mabomu hayo enzi za utawala wa Hitler. Bomu la kwanza lilitengenezwa mwaka 1938 kutokana na akili za wataalamu Otto Hahn, Lise Meitner na Fritz Strassmann wa Ujerumani. Novemba mwaka 1939, Rais Franklin akalishawishi baraza la Congress kuondoa sheria ya usafirishaji wa silaha nje ili watengeneze silaha na kwenda kuwauzia washiriki wa kipindi cha vita ya pili ya dunia. Hoja hiyo ya kwenda kuua watu ilipita bila kupingwa. Hii inaitwa benefiting from conflicts. Ndo wanachokifanya wazungu. Hata vita vya Kongo, jamaa wanafaidika sana, wanauza silaha, wajinga wanapigana. Wao wanaondoka na madini ya Kongo kuijenga Ulaya. Makampuni ya MB, Microsoft na mengine electronic na ndege yanaendelea kutajirika kwa sababu ya madini ya Kongo. Kwa hiyo, kipindi cha vita ya pili ya dunia, Marekani ikatajirika kwa kutengeneza na kuuza maelfu ya vifaru, ndege na meli za kivita. Marekani akawa mfadhili mkubwa wa vita ya pili ya dunia. Hii ilimpa sana heshima Rais Franklin kwa kufufua uchumi wa Marekani uliokuwa unapitia kwenye Great Recession. Hadi wapinzani na wakosoaji wakubwa walimkubali jamaa. Majinias ya masuala ya kivita nchini Marekani walimsaidia sana Rais Franklin kuhakikisha nchi inatengeneza hadi mabomu ya nyuklia. Kupitia mradi wa The Manhattan Project, waliingia kazini katika kukusanya taarifa na utaalamu wa kutengeneza mabomu hayo ya kishetani. Waliwatumia wakimbizi kutoka Ujerumani. Naita ushetani kwa sababu kazi ya shetani ni kuangamiza. Leo dunia inapata tabu kwa sababu ya wanasayansi wanaoongozwa na fikra za kishetani. Basi bwana, hao jamaa wenye akili za kishetani wakaendelea na kazi ya utengenezaji wa mabomu hayo. Jamaa walipenya hadi Ujerumani kuiba teknolojia. Kazi ya serikali ilikuwa ni kukata mkwanja tu. Hii ndo tofauti kati ya nchi za wazungu na nchi zetu. Wao wanatumia kodi za wananchi kufadhili tafiti kwa maendeleo yao. Sisi tunatumia fedha za wananchi kula bata na kuhonga. Mradi uliajiri jumla ya watu 130,000 kutengeneza hayo mabomu kwa madini kutoka Kongo, nchi yenye utajiri wa kutupa na maskini wa kunuka. Yalitoka kwenye mgodi wa Shinkolobwe Katanga. Lakini pia projekti kukamilika zilitumika dola bilioni 2 sawa na dola bilioni 24 za leo. Bilioni 24 kuingia kwenye tafiti, acha tu wajiite developed countries. Maana wako serious hata kwa vitu hatari kama vita na ushoga. Wakija Afrika wanafadhili miradi ya wife beating tu. As if uvunjaji wa haki za binadamu ni wife beating peke yake. Na wakati kuna watu bila rushwa ya ngono hawapati kazi. Kuna mahouse girl hawalipwi. Kuna wanaume wanapigwa sana tu na wake zao. Sisi tunaona wife beating tu. Jinga kabisa. Robert Oppenheimer, mtaalamu wa masuala ya nyuklia, ndo alidesign mabomu hayo. Moja wakaliita Little Boy. Likarushwa Hiroshima na lingine Fat Man, yaani mutu munene, lilidondoshwa Nagasaki, ukadondoka muji muzima. Leo naongea kwa swaga za Bakongo. Wataalamu wa kucheza ndomboro madini yao yakiibwa. Ajabu kweli. Sasa sikiliza utengenezaji wake. Little Boy lilitengenezwa kwa madini ya uranium 235 na Fat Man plutonium. Hapa kama ulikimbia chemistry najua umebaki hewa. Rudi shule ise, maana hata mie nilikimbia vile vile. Test ya kwanza ya hayo mabomu ilifanyika Julai 16 mwaka 1945 huko Trinity kwenye jango la Alamogordo, New Mexico, miezi mitatu baada ya Rais Franklin Roosevelt kufariki dunia na Truman kushika nchi. Franklin alifariki tarehe 12 April mwaka 1945. Dunia nzima ikapata mshituko. Truman akashika usukani kukamilisha ajenda ya mtangulizi wake. Hakuja na manyanga yake kwa sababu Marekani ni nchi ya utaratibu. Haiendeshwi kwa mipango ya ghafla kama kilimo cha matikiti. Mwezi uliofuata Ujerumani ikasarenda. Truman akatamani Franklin angekuwepo kushangilia ushindi huo. Baada ya Ujerumani kusarenda ndo Japani naye akaambiwa sarende. Otherwise watamtafuna kama biskuti kwa silaha nzito. Japan akajua ni lugha tu za kivita. Maana hata mlemavu asiyekuwa na miguu na mikono anaweza kukwambia atakutwanga. Japan akaapa kupigana hadi mwisho wa vita. Na wakati Pilato anakwambia aliona mwisho wa vita ni marehemu tu. Mzee Pilato bwana. Japani alijitutumua huku akijua kabisa hawezi kushinda vita. Maana Mrusi tayari alishamtoa kamasi. Agosti 6 mwaka 1945. Marekani akadondosha kitu cha kwanza Hiroshima. Ndege iliyotumika kuipiga Hiroshima iliitwa Enola Gay. Jina lililotokana na jina la mama yake na rubani huyo. Rubani aliitwa Colonel Paul Tibbets na mama yake Enola Gay. Hiyo ilikuwa ni heshima kubwa kwa rubani.
Kati ya watu 70,000 mpaka 80,000, yaani 30% ya watu wote Hiroshima waliteketea muda ule ule na 70,000 walijeruhika. Wanajeshi 20,000 walikufa na 69% ya majengo yaliteketea. Baada ya kuteketeza Hiroshima, Rais Truman akatangaza, kama sasa hawatakubali kusarenda basi wategemee mvua ya mabomu kutoka angani. Mabomu ambayo hayajawahi kutokea duniani. Nyuma ya mabomu haya yatafuatia majeshi majini na nchi kavu. Agosti 9, mwaka 1945, Soviet ikatangaza vita na Japani na Marekani akarusha bomu la pili. Ingawa bomu la Fat Man lilikuwa kubwa zaidi ya Little Boy, madhara yake pale Nagasaki hayakufikia ya Hiroshima. Wafanyakazi 7,500 wa kiwanda cha Mitsubishi Munitions Plant walikufa wote. Wanafunzi 6,200 nao walikufa. Yaani kwa ujumla walikufa kati ya watu 35,000 mpaka 40,000 na majeruhi 60,000. Wengine waliendelea kufa kadri siku zilivyokwenda. Baada ya ushenzi huo kufanyika, watu kupoteza maisha, mali kuteketea, mfalme wa Japan akaamua kutoa hotuba kusarenda kupitia Radio Japan. Adui yetu sasa ana silaha hatari na zenye uwezo wa kuua raia wengi wasiokuwa na hatia na kuleta uharibifu mkubwa sana. Tukiendelea kupigana, sio kwamba itapelekea kuiharibu na kuiteketeza Japan, lakini pia itapelekea kufa kabisa kwa uhai wa watu. Kwa maana hiyo sasa, ni kwa jinsi gani tutalinda mamilioni ya watu wetu au kulinda holy spirits of our imperial ancestors. Hii ndo sababu impelekea tukubaliane kusarenda. Vita ikaisha pale pale. Silaha zikawekwa chini na mahesabu ya hasara yakaanza. Hasara kubwa pale Japan ni athari za mionzi ya atomic inayoendelea kuwaumiza hadi leo. Kilichowasaidia ni uwezo mkubwa kiteknolojia katika kuwahudumia waathirika hadi kuishi umri mrefu tu. Kuna utafiti ulibaini 46% ya waathirika wa mabomu hayo wanaweza kuishi zaidi ya miaka 50. Kumekuwa na matatizo ya kansa kule, mimba kuharibika, na ubongo wa vijana kuyumba kama dishi, lakini maisha yanaendelea na tena yanaendelea kwa kasi ya ajabu. Hadi huwa anajiuliza, hivi hawa jamaa wasingerudishwa nyuma leo wange